Wapendwa katika Kristo, Abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa ni nyumba ya kitawa ya watawa wa Mtakatifu Benedikto walio na shina katika nyumba mama ya Mtakatifu Otilia nchini Ujerumani. Abasia hii inapatikana ndani ya jimbo Katoliki Sumbawanga katika parokia ya Kate. Inaitwa Abasia ya Roho Mtakatifu kwani Roho Mtakatifu ndiye mlinzi na msimamizi wa abasia hiyo pendevu, na kubwa zaidi ni kwa sababu tamko rasmi la kuanzishwa kwa nyumba hiyo ikiwa kama priorati ndogo lilitolewa katika siku ya Pentekoste ya mwaka 1979. Aidha, neno Mvimwa ni neno linalotokana na neno mvwima katika lugha ya Kifipa linalomaanisha sehemu ya mawindo. Abasia hii kwa sasa inaongozwa na Abate Pambo Martin Mkorwe OSB. Abasia hii ni matunda ya ziara ya Mhashamu Askofu Karolo Msakila, askofu wa kwanza mzalendo wa jimbo Katoliki Sumbawanga, pale alipokwenda kuitembelea monasteri ya Hanga katika jimbo kuu la Songea kwa lengo la kutoa mafundisho ya moyo kwa mapadre wa jimbo hilo mwaka 1968. Askofu Karolo Msakila alipendezwa sana na roho ya Kibenediktini iliyoendeshwa kijumuiya na watawa wa Abasia ya Hanga kwa kauli mbiu ya sala na kazi, yaani ora et labora. Ndipo alipofikiri namna ya kukianzisha kitu cha namna ile katika jimbo lake la Sumbawanga kwa ajili yake na kwa ajili ya kondoo aliyokuwa akiwachunga, kwa kuwaomba kufungua nyumba ya kitawa jimboni Sumbawanga. Mnamo mwaka 1974 priori wa monasteri ya Hanga Padre Gregory Mwageni OSB alitembelea Metropolitan ya Tabora akiwa na Fratel Walter Hyera OSB ambaye alikuwa akienda kufanya kazi huko katika kiwanda cha uchapaji. Wakiwa huko, wamisionari wawili wa shirika la mapadre weupe wa jimbo la Sumbawanga waliotembelea kwa mashauri zaidi juu ya kuingiza utawa wa Hanga jimboni Sumbawanga. Mapadri hao waliwasihi sana wakionyesha hitaji lao la dhati la kwamba utawa wa Hanga uingie jimboni mwao Sumbawanga. Kutokana na nia yao thabiti iliyojidhihirisha katika ombi lao, Padre Gregory Mwageni OSB aliamua kurudi Songea kupitia Sumbawanga ili aweze kuiona kidogo jiografia ya jimbo hilo na kugundua ni wapi wanaweza kufungua nyumba hiyo katika jimbo hilo. Hata hivyo, mwenyeji wake Mhashamu Askofu Karolo Msakila alikuwa Ulaya kwa uchunguzi wa afya yake, na hivyo Priori Mwageni OSB aliweza kuziona sehemu chache tu kwa muda kwa msaada wa katibu wa askofu wa wakati ule. Mnamo mwaka 1975 Padre Winfred Mloe OSB pamoja na Frate Martin Mwanyika walikwenda Sumbawanga kwa ajili ya semina kuhusu Zaburi kwa masista wa jimbo hilo. Baada ya semina hiyo, waliamua kuyachunguza kwa kina maeneo ya mkoa wa Rukwa ili kujipatia mazingira mazuri ambayo yangekuwa na maji ya kutosha, ardhi yenye rutuba, hali ya hewa safi na vyanzo vya mito vinavyotosheleza kwa jumuiya ya kitawa kuanza. Baada ya uchunguzi wao, waliorodhesha sehemu bora ambazo zilibeba ishara zote za msingi kwa maisha, sehemu zote za msingi za maisha, yaani nchi yenye rutuba, maji na hewa ya kuvutia kwa ajili ya wasenobiti watarajiwa ambao walitarajiwa kuimarisha zaidi imani Katoliki na kupandikiza roho mpya ya Kibenediktini katika jimbo hili. Baraza la monasteri ya Hanga lilikaa ili kujadili kwa kina ombi la Baba Askofu Msakila. Baraza lilifikiria na kupima kwa kina na hatimaye ilikubalika kwamba kipande cha watawa wa Benediktini wa Afrika wa Hanga kikatwe na kupandikizwa katika jimbo la Sumbawanga mwaka 1978. Mwaka huo huo wajumbe maalum walitumwa kwa kazi ya uchunguzi zaidi ili kujipatia mahala pazuri kwa ajili ya kuanzisha utawa jimboni Sumbawanga. Miongoni mwa wajumbe hao alikuwepo Padre Gregory Mwageni OSB akiwa kama priori, Fratel Gualbert Mgaya OSB akiwa kama mzee wa baraza, Fratel Norbert Komba OSB akiwa kama mtaalamu wa kilimo na Fratel Pascal Mkalawa OSB akiwa kama dereva na fundi makanika. Hao walichunguza kwa makini sehemu kadha wa kadha zikiwemo Utinta na Karema katika pwani ya ziwa Tanganyika, sehemu ambazo askofu mwenyewe Karolo Msakila aliwachagulia. Hata hivyo, maeneo haya yalikuwa na ugumu wa kufikika, hivyo ilikwamisha wazo zima la kuanzisha nyumba ya kitawa katika maeneo hayo. Ilikuwa ni ngumu sana kwa watawa kuingia katika maeneo yenye joto na mbu wengi na ambayo yangeitenga monasteri na huduma muhimu kama vile usafiri, matibabu na kadhalika. Licha ya hayo, Mhashamu Askofu Karolo Msakila hakukata tamaa. Aliweza kuwaonesha pia sehemu nyingine nyingi kama vile Sumbawanga, Chala na Manyere, Kate, Matai na nyinginezo.
Mnamo mwaka 1979 Fratel Bonaventure Malibiche OSB, Fratel Gualbert Mgaya OSB na Fratel Alphonse Kibiki OSB waliunda kamati kwa ajili ya uchunguzi zaidi ni wapi mahali panapofaa. Kwa macho yao sita walitakiwa kuzipendekeza sehemu tatu tu, ambapo sehemu moja ya kufaa ingechaguliwa kutokana na hizo sehemu walizochagua. Kwa uangalifu mkubwa waliyachunguza maeneo ya jimbo la Sumbawanga, wakipita katika vilima na mabonde wakitafuta mahali pazuri pa kuanzisha abasia. Baada ya siku chache za uchunguzi wa kina, kila mmoja wao alirejea nyumbani Hanga akiwa na jina la mahala alipoona panafaa kwa kuanza utawa. Sehemu hizo zilikuwa ni Mvimwa na Manyere na Rimba. Katika Pentekoste ya mwaka 1979 na sikukuu ya kumbukumbu ya mashahidi wa Uganda, wajumbe walichagua sehemu moja kati ya Mvimwa na Manyere na Rimba kwa kupiga kura, na hatimaye Mvimwa iliibuka chaguo la wote. Na hapo ndipo priori wa Hanga wa wakati huo Padre Gregory Mwageni OSB alitoa tamko rasmi la kuanza kwa abasia ya Mvimwa. Haya yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba askari hawa wanaosali kufanya kazi na kupigana moja kwa moja kupigania umoja wa Senobiti waanze utume wao katika siku hii ya Pentekoste. Kama vile mitume walivyompokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste na kuanza rasmi kazi ya uchungaji, vivyo hivyo katika Pentekoste hii walimpokea Roho Mtakatifu ambaye ndiye ufunguo wa aina zote za kazi za kichungaji, kama Bwana anavyofafanua akisema, kaeni huko mjini mpaka nguvu ile itakapoajilia. Kama kuna mafanikio leo hii katika abasia ya Mvimwa kiutendaji na hata katika kuongezeka kwa idadi ya wamonaki, basi ni kwa sababu abasia hii ilianzishwa kwa tamko rasmi la Priori Mwageni OSB siku ya Pentekoste mwaka 1979, ambapo Mama Kanisa Mtakatifu anatuambia ya kwamba siku ya Pentekoste kwa asili yake katika nchi ya Uyahudi ilikuwa ni siku ya mavuno, mavuno ya mashamba, na hivyo Kristo alibadili siku hii hata ikawa ni siku ya mavuno ya kiroho, kwani siku ile ya Pentekoste mitume waliwabatiza watu wapatao 5,000 na hivyo walivuna roho 5,000 za watu. Vivyo hivyo watawa katika abasia ya Mvimwa wanasherehekea mavuno ya roho za watu na si wanyama tena, kama ilivyokuwa hapo mwanzo sehemu ya mawindo ya wanyama. Endapo pia ukiona pia ya kwamba watawa katika abasia ya Mvimwa wamesimama imara katika imani kiasi cha kuwa radhi kutoa uhai wao kwa ajili ya Kristo, basi jua fika ya kwamba abasia ile ilianzishwa siku ya kuchoma moto na kufa kwa mashahidi 22 wa Uganda. Hii ni wazi kwa sababu wakati wa kuweka nadhiri za daima watawa hawa huvikwa sanda ambazo ndizo hizo watavikwa pindi watakapokufa. Hii ni kutoa ushuhuda ya kwamba kweli wamekufa katika Kristo na malimwengu si kitu kwao kama walivyokufa mashahidi wa Uganda. Wapendwa, neno Mvimwa kama tulivyokwisha juzana hapo awali linatokana na neno la Kifipa mvuima, linalomaanisha sehemu ya mawindo au sehemu ya kuwinda wanyama. Ama hakika Mvimwa lilikuwa chaguo la Mungu mwenyewe kwa njia ya watawa wake, kwa sababu kama vile Mvimwa ilivyokuwa sehemu mahususi kwa watu wanaoizunguka kuwinda wanyama na kisha kujipatia kitoweo kwa manufaa ya mwili, sasa Mvimwa inageuzwa na kuwa sehemu mahususi kwa ajili ya mawindo ya utakatifu kwa manufaa ya roho za wale wanaokwenda katika mawindo haya. Hii ndiyo kazi aliyoifanya na anayoenda kuifanya Kristo, kazi ya kutakatifuza ulimwengu na watu wake. Kile kilichokuwa kwa mafaa ya kibinadamu sasa kinapewa hadhi ya juu na kuwa kwa ajili ya manufaa ya kimungu. Mitume Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo na Simoni walikuwa wavuvi wa samaki, na katika kazi hiyo walijipatia kipato na kitoweo ili kuendesha maisha yao. Lakini Bwana aliwabadilishia mapato kutoka samaki kuwa watu pale alipoambia, tangu sasa mtakuwa wavuvi wa watu. Luka sura ya 5 aya 10. Ni kwa namna hiyo hiyo Kristo aliwaambia wanajamii wa Mvimwa maneno yale yale aliyowaambia Simoni na Yohane, akiwataka wabadili mapato ya kazi yao, yaani wasiwawinde tena wanyama bali watu, akisema tangu sasa mtakuwa wawindaji wa watu. Hiyo ndiyo abasia ya Mvimwa tuliyonayo leo hii, ambayo malengo yake si tena kuwinda nyani, tembo, swala, sungura na wala bata walio katika milima inayozunguka abasia hii, bali malengo yake ni kuwinda utakatifu popote unapopatikana. Silaha zinazotumika katika uwindaji leo hii Mvimwa si tena mikuki, mapanga, mishale na bunduki, bali silaha zinazotumika leo hii ni skapulari, sala za Zaburi, tafakari, ibada katika magroto na rozari takatifu, kwa sababu mapanga na visu Kristo alikataza kutumia pale alipomwambia Simoni Petro arudishe upanga wake halani pake. Wapendwa, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi unasikiliza kipindi maridhawa cha maswali ya imani kinachokujia kutoka hapa Radio Maria Tanzania. Kwa namna ya pekee leo hii kinakujia kutoka hapa parokia Mtakatifu Yakobo Laela ndani ya Jimbo Katoliki Sumbawanga, ambapo kwa namna ya pekee upo nami Fratel Cassian Leba katika kujibu swali zuri lililoulizwa na mpendo wetu Mesha Cletus kutoka Jimbo Kuu la Mbeya, akiuliza abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa manake nini? Ambapo kifupi tumeona ya kwamba abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa ni nyumba ya kitawa ya watawa wa Mtakatifu Benedikto walio na shina katika nyumba mama ya Mtakatifu Otilia nchini Ujerumani. Abasia hii inapatikana ndani ya Jimbo Katoliki Sumbawanga katika parokia ya Kati. Inaitwa abasia ya Roho Mtakatifu kwani Roho Mtakatifu ndiye mlinzi na msimamizi wa abasia hii pendezi, na zaidi ni kwa sababu tamko rasmi la kuanzishwa kwa nyumba hiyo ikiwa kama priorati ndogo lilitolewa katika siku ya Pentekoste ya mwaka 1979, na neno Mvimwa ni neno linalotokana na neno mvwima katika lugha ya Kifipa linalomaanisha sehemu ya mawindo. Abasia hii kwa sasa inaongozwa na Abate Pambo Martin Mkorwe OSB. Na sasa usondoke, baki kando ya redio yako, tupo katikati ya safari yetu, na hasa hapa tunapoanza kutazama umisionari wa Kibenediktini ndani ya Jimbo Katoliki Sumbawanga. Wapendwa, baada ya tamko rasmi la Priori Mwageni kutangaza kuanza kwa Mvimwa, ulifuatia mara moja uteuzi wa watu wa kuanza maisha ya kitawa Mvimwa, ambapo walioteuliwa ni Fratel Gualbert Mgaya OSB aliteuliwa kama mkuu wa nyumba, Fratel Bonaventure Malibiche OSB akiwa kama fundi seremala na mtaalamu wa mazingira, Fratel Alphonse OSB akiwa kama mpishi na bwana shamba, Fratel Filipo Ndunguru OSB akiwa kama mshonaji. Baada ya siku kadhaa, watu wengine walitumwa Mvimwa ili kuimarisha karama na vipawa vyao, nao ni Fratel Aquinas Temba OSB, Fratel Francis Shawa OSB na wengineo. Abasia ya Peramiho pia haikubaki nyuma, kwani ilimtuma Padre Nicolaus ili kusaidia ujenzi wa Mvimwa, akisaidiana na Padre Aniset Castico aliyekuwa paroko wa parokia ya Kati wakati huo. Tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1979 ilikuwa siku ya kwanza ya maisha ndani ya monasteri ya Mvimwa ikiwa kama nyumba ya sala au domus religiosa kwa lugha ya kanisa. Kwa wale ndugu wa nne wa kwanza, misa ya kwanza kabisa Mvimwa iliadhimishwa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 1979. Misa hiyo ilisomwa na Mhashamu Askofu Karolo Msakila. Misa hii ilibeba nia kuu ya kuiombea nyumba ya kitawa ya Mvimwa. Baada ya miaka 7, yaani mwaka 1988, nyumba ndogo ya kitawa Domus Religiosa ya Mvimwa ilipandishwa hadhi na kuwa priorati ndogo au Prioratus Simplex ya Mvimwa, na Fratel Gualbert Mgaya OSB aliteuliwa kuwa priori wa kwanza wa priorati hiyo. Baadaye Mvimwa iliinuliwa na kuwa priorati timamu, kutoka priorati ndogo inakuwa priorati timamu, ikiwa ni matunda ya kazi nzuri ya Padre Winifred Mloe OSB, priori wa Hanga, na Abate Alcuin Nyirenda, ambapo mwaka 1992 Padre Mloe OSB aliandika ombi katika mkutano mkuu wa shirika akiomba Mvimwa iinuliwe na kuwa nyumba timamu. Na Abate Alcuin Nyirenda OSB aliandika ombi rasmi kwa abate mkuu wakati huo Notka Wolf OSB pamoja na baraza lake kwa ajili ya utekelezaji zaidi. Hatimaye kwa mapenzi ya Mungu na baraka za Roho Mtakatifu, Mvimwa iliinuliwa na kuwa priorati timamu tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 1995 kwa tamko rasmi la abate mkuu Notka Wolf OSB, na hapo ikawa monasteri yenye mamlaka kamili na uwezo thabiti katika mambo yake. Na mnamo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1995 Padre Evaristo Mwageni OSB alisimikwa rasmi kama priori wa kwanza wa priorati timamu ya Mvimwa, naye akaitwa priori timamu wa monasteri ya Mvimwa. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 2000, Padre Jeremias Schroeder alichaguliwa kuwa abate mkuu wa shirika, akichukua nafasi ya Notka Wolf aliyeinuliwa katika nafasi ya juu zaidi kama abate primate. Abate huyu mpya alilivalia njuga swala la kuinua monasteri timamu ya Mvimwa kuwa abasia. Mnamo mwezi wa pili mwaka 2001, Abate Jeremias alitembelea Mvimwa, na abate huyu alipenda sana kukuza mahusiano yake ya kindugu na monasteri ya Mvimwa akiwa kama abate mkuu. Mnamo tarehe 8 Machi mwaka 2001, halmashauri ya shirika ilikutana mjini Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano. Moja ya ajenda zilizojadiliwa katika mkutano huu ni juu ya suala la Mvimwa kuinuliwa na kufikia hadhi ya abasia, na hatimaye halmashauri ilikubali ombi la kuruhusu kuinuliwa kwa monasteri ya Mvimwa kufikia hadhi ya abasia, na hivyo Mvimwa iliinuliwa kuwa abasia mnamo tarehe 26 Machi mwaka 2001 katika sherehe za kupashwa habari Mama Bikira Maria, ambapo abate mkuu Jeremiah Schroeder OSB alitoa tamko rasmi la kuinuliwa kwa monasteri hiyo katika nyumba mama ya Mtakatifu Otilia nchini Ujerumani. Wamonaki wa abasia ya Mvimwa sasa walianza kufikiri juu ya kumchagua abate wao, na walipanga kufanya uchaguzi mnamo tarehe 10 Mei mwaka 2001 baada ya kukaa na kujadili kwa kirefu juu ya ukomo wa kipindi cha uongozi wa abate. Hapo walifikia makubaliano ya kwamba muda wa uongozi wa abate uwe ni kipindi cha miaka 12. Mheshimiwa sana abate mkuu Jeremiah Schroeder OSB alifika abasiani Mvimwa siku mbili kabla ya uchaguzi wa abate ili kuwapatia mang'amuzi yake ya kibaba. Hatimaye mnamo tarehe 11 Mei mwaka 2001 majira ya jioni, abasia ya Mvimwa ilifanikiwa kumchagua abate wake wa kwanza ambaye ni mheshimiwa sana Padre Basil Ngaponda OSB. Alikuwa akifundisha katika taasisi ya falsafa na teolojia kule Morogoro, ambaye pia ni mwanajamii wa abasia ya Hanga. Abate Basil Ngaponda ndiye abate wa kwanza wa abasia ya Mvimwa na ni abate wa pili mwa Afrika ndani ya bara la Afrika na ndani ya nje katika shirika lote. Abate huyu alibarikiwa rasmi kama abate wa abasia ya Mvimwa tarehe 22 Julai mwaka 2001. Abate Basil Ngaponda aliitumikia abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa kwa muda wa miaka 12. Ilipofika mwaka 2013 ndipo alipochaguliwa mrithi wake Padre Dennis Ndomba OSB kuwa kama abate wa pili wa abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa. Abate Dennis Ndomba alitumikia abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa kwa muda wa miaka 3 mpaka mwaka 2016 ambapo alipokelewa kijiti cha kuitumikia abasia hiyo na Padre Pambo Martin Mkorwe OSB aliyesimikwa rasmi kama abate wa tatu abasia hiyo mnamo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2017. Mpaka hivi sasa huyu ndiye abate anaendelea kuitumikia abasia hii ya Mvimwa. Wapendwa, ndani ya jimbo la Sumbawanga yapo mashirika mawili kongwe ya kitawa. Moja ni shirika la masista wazalendo wa jimbo Katoliki la Sumbawanga MMMA au Mama Maria Malkia wa Afrika, lililoanzishwa mnamo mwaka 1903 na Askofu Adolf Lechaptois aliyekuwa askofu wa tatu wa jimbo la Tanganyika kipindi hicho, ambalo ndio mzizi wa jimbo la Sumbawanga leo hii, na hatimaye kuidhinishwa rasmi na ofisi za kipapa kama shirika la kitawa mwaka 1946. Hivi sasa shirika hili lina watawa zaidi ya 400 wanaofanya utume mahali pengi ulimwenguni, na shirika hili ndio shirika linalotuweka hapa siku ya, na shirika la pili ni shirika la watawa Mtakatifu Benedikto, na shirika hili ndilo linalotuweka hapa mimi na wewe leo hii tukilijadili. Watawa hao wapo wa kike na wa kiume. Wapendwa, kutokana na moyo wa huduma wa kujitoa kwa watu unaojidhihirisha ndani ya wamonaki hawa wa Abasia ya Mvimwa, waliojikita zaidi katika kuwa wawindaji wa watu na sio wawindaji wa vitu kama jina lao Mvimwa linavyosadifu, Mhashamu Askofu Damian Kyaruzi aliamua kuiweka mikononi mwao parokia ya Kristo Mfalme iliyopo Sumbawanga mjini mnamo mwaka 1998 ili waendeleze huduma zao za kiroho kwa watu. Haikuishia hapo. Wamonaki hao waligundua fika ya kwamba mwanadamu ni mwili na roho, hivyo ni lazima kuitunza vyema miili ya watu ambamo ndani yake roho hupata maskani kwa kuchochea maendeleo ya kimwili na kiakili, kwani akili ambayo haijakomaa haiwezi kumfahamu Mungu vema. Na hapo ndipo alipoamua kuanzisha taasisi za kielimu ambazo ni shule ya chekechea Mvimwa, shule ya msingi ya Mtakatifu Placido Mvimwa, shule ya ufundi Mvimwa, kituo cha kompyuta cha Mtakatifu Benedikto Sumbawanga na sekondari ya Mtakatifu Maurus Sumbawanga. Na hakika taasisi hizi zina manufaa makubwa kwa wana Sumbawanga. Wapendwa, haikuishia hapo. Baada ya Mhashamu Askofu Damian Kyaruzi ulikabidhi jimbo Katoliki Sumbawanga mikononi mwa Mhashamu Askofu Beatus Urassa mapema mwaka 2018. Askofu huyu amefuata nyayo za mtangulizi wake, ambapo mwaka 2019 aliweka pia parokia ya Kate mikononi mwa wamonaki, mikononi mwa wamonaki hawa wawindaji hodari wa roho za watu, ambapo tutakumbuka ya kwamba parokia hii ndiyo inayoizunguka abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa kwa pande zote. Wapendwa, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya wamonaki wa Mtakatifu Benedikto ndani ya jimbo la Sumbawanga na katika ulimwengu kwa ujumla. Mungu akuze ustawi wa imani ndani yao na ndani ya kazi za mikono yao. Mungu azidishe na nguvu ya Roho wake katika mashirika yote ya kitawa kwa ustawi wa roho za watu. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria, napenda kusema asante kwa kusafiri pamoja nami katika kipindi hiki kwa wakati wote, na zaidi sana kwa kuichagua na kuichangia Radio Maria Tanzania. Kumbuka ulikuwa unasikiliza kipindi Maridhawa cha masuala yasiyo imani kutoka hapa Radio Maria Tanzania, ambapo leo kimekujia kutoka parokia ya Mtakatifu Yakobo Laela ndani ya jimbo Katoliki Sumbawanga, ambapo ulikuwa nami nahodha wako Fratel Cassian Leba katika kujibu swali lililoulizwa na mpendo wetu Mesha Kikletus kutoka jimbo kuu la Mbeya, akiuliza abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa maana yake nini? Ambapo kifupi tumeona ya kwamba abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa ni nyumba ya kitawa ya watawa Mtakatifu Benedikto walio na shina katika nyumba mama ya Mtakatifu Otilia nchini Ujerumani. Abasia hii inapatikana ndani ya jimbo Katoliki Sumbawanga katika parokia ya Kate. Inaitwa abasia ya Roho Mtakatifu kwani Roho Mtakatifu ndiye mlinzi na msimamizi wa abasia hii pendevu, na zaidi ni kwa sababu tamko rasmi la kuanzishwa kwa nyumba hiyo ikiwa kama priorati ndogo ilitolewa katika siku ya Pentekoste ya mwaka 1979. Na neno Mvimwa ni neno linalotokana na neno mvwima katika lugha ya Kifipa linalomaanisha sehemu ya mawindo. Abasia hii kwa sasa inaongozwa na Abate Pambo Martin Mkorwe OSB. Mpendwa, napenda nikutakie usikivu mzuri wa vipindi vijavyo na alamsiki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.